Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Oh yeah, we good kabisa kupitia Special 4u TV na hizi story ambazo tunakuwa tunazizungumzia hapa. Story ni mingi as you know, lakini kutokana na story kuwa mingi sana, nami nimeamua kuleta kitu ambacho kimetokea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Pastor Kanyari kumjibu Pastor Ezekiel kutokana na issue za ushoga. Baada ya Pastor Ezekiel kuweza kwenda viral katika mitandao ya kijamii kuhusiana na issue ya ushoga kwamba Kenya inabidi iondoe sheria ya ushoga, la sivyo bado mafuriko na mambo mengine yataifesi Kenya, especially kama tumevyoona, nasema hizi makalamities zinazidi kuja, zitakuja more disaster, kwa kifupi zitakuwa ni hatari Kenya. Kwa hiyo anasema ili kuweza kuepukana na hayo yote, akasema kwamba Kenya inabidi iondoe sheria ya ushoga. Akasema Kenya imefuata Marekani. Marekani imeweka sheria ya ushoga mbele, inapigwa. Kenya kwa kuwa inaendelea kufuata Marekani, kucopy everything about their laws, basi na yenyewe inapigwa na itapigwa zaidi. Sasa Pastor Kanyari amemjibu. Mimi before niweke video ya Pastor Ezekiel, wacha niweke Pastor Kanyari kwa sababu video ya Pastor Ezekiel nilikuwa nishaiweka. Acha nianze na Pastor Kanyari. Hebu tumsikilize alichokisema hapa.
Nimekuja kutetea magay Kenya. Nimekuja kutetea magay wote Kenya. Nimekuja kutetea mahomosexual wote Kenya. Tafadhali, kama hamtaki watu wakuwe magay, hamtaki kuwa wakuwe mahomosexual, si kumaanisha ya kwamba mnafaa kufanya kitu kingine. Mnafaa kuwasaidia kimawazo na kuanza miradi ili waweze kuendelea. Mtu akuagi malaya ni kupenda.
Pastor Kanyari nadhani umeweza kumsikiza. Anasema yeye anatetea mashoga. Anatetea mashoga wote Kenya. So ni kwa nini amekuja na hiyo idea ya kuzungumza kusema kwamba anatetea mashoga wote Kenya? Kabla tujafika mbali, wacha tumsikilize Pastor Ezekiel kila alichokizungumza na yeye kutokana na yale ambayo aliyosema kuhusiana na sheria ya ushoga.
Nitawaongelesha kitu cha hekima. Mimi naomba nchi yangu, toeni hii sheria mmeweka ya mashoga kuwa na haki ya ushoga Kenya. Hii nchi ni ya Mungu, na msipoitoa bado Mungu atawapiga tu, sababu hiyo madhabahu si ya Mungu, ushoga si ya Mungu. Kenya umekuwa pinnacle ya injili miaka yote. Wacha hizi vituko, na mko na president ambaye ameokoka. High Excellency ameokoka, Deputy President ameokoka, Second Lady ameokoka. Hiyo barabara Kenya unapitia, unadhihaki Mungu aliyekuinulia hata viongozi waliookoka. Angalieni, mnapigwa kuliko nchi yoyote East Africa.
Akiwa amezungumza kwenye kanisa lake la New Life Church, Pastor Ezekiel tuliweza kumsikia, tumeweza kumsikia, tumeweza kumuona, na bado video unajua ikiwa uploaded on social medias lazima itaendelea kuwa na itaendelea kuwepo. Sasa huyu ni pastor, huyu ni pastor. Unadhani nani yupo kibibilia zaidi? Ni Pastor Ezekiel ama ni Pastor Kanyari? Kwenye comment pana kuhusu sana. Mi kazi yangu kukuletea yale ambayo yaliyotokea. Wanapingana, mapasta wanapingana. Huyu anasema yeye anatetea ushoga, huyu anasema sheria ya ushoga itolewe kwa sababu rais ni mtu wa Mungu, deputy president ni mtu wa Mungu, wake zao ni watu wa Mungu. Ni nani aliyeleta sheria hiyo na ikapitishwa? Kuna jina amelitaja hapo, governor. Bwana, be simple, be social. Jina langu Jack Special kutokea Special 4u TV. Asante sana kwa kunisikiliza. Weka comment yako hapo chini.